Dar es Salaam.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imeamua kupambana na wala rushwa ili kiasi kidogo cha rasilimali kilicholengwa kiweze kuwafikia wananchi wote. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na Watanzania waishio nchini Uingereza kwenye mkutano uliofanyika kwenye ubalozi wa Tanzania jijini London, na kuongeza kuwa serikali yake imeamua kuanza kupambana na rushwa ili kurudisha umoja na maelewano miongoni mwa Watanzania na kuifanya Tanzania kuwa ya kila mwananchi. Waziri Mkuu alikwenda nchini Uingereza kuhudhuria mkutano uliojadili mapambano dhidi ya rushwa kumwakilisha Rais Dr. John Magufuli katika mkutano huo, na kuongeza kuwa serikali hivi sasa inataka kuona kuna ukuaji wa uchumi unaoenda sambamba na huduma zinazotolewa kwa wananchi. Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amezungumzia zoezi la kusaka watumishi hewa ambao kwa sasa serikali imefanikiwa kuokoa shilingi bilioni 4.5 walizokuwa wakilipwa wafanyakazi hewa takriban 10,000 nchi nzima. Amesema serikali itawashughulikia wale wote waliohusika na zoezi hilo kwa kupeleleza ni akina nani walikuwa wakipokea fedha hizo.